Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama wewe ni mwana Together na unaona bando lako linasuasua, I say, hebu nenda kwenye hoteli moja ambayo wewe unaifahamu.
Halijakaa sawa. Hoteli.
Hoteli zile kuna zile hoteli, kuna moteli, kuna zingine aga zina free wifi.
Okay, free wifi. Kwa wakakae pale.
Wakakae pale.
Wawe wanaperuzi.
Wakakae pale wasikilize.
Okay.
Kwa sababu mambo ni mazito.
Sawa sawa.
Mambo ni mazito sana.
Nikajua aende hotelini akanunue chakula. Akasema
Unatakiwa pia angalau sasa hiyo chakula si ndio uweke bando.
kwa asile.
Yaani maana kama
Yaani cha msingi ulicho ushauri wa kwanza aende kwenye hoteli kubwa akakae pale. Kwa hiyo tunafanya hivyo sisi ambao tuna mabando yameyumba, unaenda kuwasha wifi pale, kuna mambo na burudani.
Bwana, mambo yanazidi kutaradadi, Tanasha anazidi kuisumbua nchi. Na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Juma Lokole naona anaanza kujihofia mwenyewe kwa kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah, of course,
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Juma Lokole bwana, baada ya kuja Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady anasema kwamba Juma Lokole alikuwa anatetemeka.
Alikosa confidence, yani ile kujiamini. Jamaa akaanza, yani akasema da, itakuwaje? Ni yote ni kwa sababu tu kipindi Zari yuko mbali. Unajua mtu unaweza kuona unatukana mtu sema huyu asiwe ashaenda kule hivi tutaonana lini huyu, huyu haiwezekani. Unajua hata mnakofishana na mtu sema huyu na mchana live, ipo siku utatembea, unakutana naye, he, unakumbuka kipindi kile unanitukana, ulikuwa unajidai upo nyumbani kwenu, leo tumebambana mtaani, unafanyaje sasa? Kwa hiyo ndio Juma Lokole mkutaka kwa Zari the Boss Lady, pia huenda akamkuta pia kwa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha Donna Oketch. Ndio maana akaanza kujihami mapema.
Kwa hiyo mapema sana. Kwa Zari alikuwa anaongea sana ile maneno si nini nini wapi huko anaongea mambo mengi. Kumbe Zari anasikilizia tu, huwa anamcheki anasema yule kijana huyu poa, ipo siku ya Mungu ni mengi.
Ndio maana Zari anasema kwamba ulinitukanaga sana, ulinizalilisha sana Juma Lokole, lakini mimi nilipokuja kwako ni peace, nikakuhagi.
Mara pap Nilikuwa na uwezo wa kusema Diamond huyu simtaki kwenye ofisi kwa sababu ya maneno yote ambayo maneno, manake kufikia hadi mtu kuongea hivyo nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Maana yake hivyo ni
Ile maneno ilikuwa inamuuma sana. Ilikuwa nafikia labda atakuwa analia kabisa.
Alikuwa anamuona. Okay.
Na kwamba ni Juma alikuwa ananiambia hivi kabisa katika kipindi kile tulikuwa tunaishi peace kabisa ananisifia. Mama T, wewe fundi wa kupika. Mama T, wewe ni nini? Afu wewe ananiambia hivi. Kwa hiyo manake Juma Lokole kusamehewa na Zari na sasa hivi kwa Tanasha anawaza.
Anawaza sana. Sasa amempost hapa Tanasha anakuja kuandika kwamba niko nawaza tu hapa siku nitakayokutana na huyu binti. Akaguna. Yasije akanikuta yale ya Ngoswe. Juma mimi mdomo huu nadharirika kweupe.
Kwa maana
Narudia tena ujumbe wa Juma. Anasema mimi niko nawaza tu hapa siku ambayo nitakutana na huyu binti. Yasije akanikuta ya Ngoswe. Juma mimi mdomo huu nadharirika kweupe.
mapema sana. Kwa hiyo maana yake Juma Lokole kumbe kachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Kwa ndo tunaambiwa sasa tuwe na mipaka ya kuongea.
Yeah.
Kwa sababu huenda Juma Lokole alikuwa anaongea kwa sababu kipindi hicho alikuwa anaamini kabisa Mondi hata kuja kuonana na Tanasha. Si alikuwa anamaanisha hivyo. Unajua kwa sababu mtu nini kwenda. Kwa mfano mtu labda mnamfukuza pale nyumbani, mnamwambia kwenda, hatukutaki. Ipo siku tutakutana, nani akutana na wewe? Nani akutana? Ipo siku tu, hii dunia ni yetu, dunia ni duara, ipo siku tutazunguka tujikute huko kwangu. Nani aje kwako? Unafuata nini? Unafuata. Kwa hiyo ndo hayo sasa yanamkuta Juma Lokole. Huenda kipindi anamwambia anamchamba Tanasha Donna Oketch, hakuwahi kujua kwamba haya mambo yatakujaga yaishe na watarudi.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo labda aliamini kwamba asi kwa sababu amekorofishana na Mondi ndo safari, kwamba hakuna tena siku ambayo watakuja wakutane.
Ndio safari. Wakutane.
Lakini ya dunia ni mengi kila siku, yani kunapokucha mtu anafikiria tofauti, anafanya maamuzi mengine.
Nini?
Kwa hiyo ulikuwa unamtukana, ulikuwa unamchukua basi mwanamke si vipi huyu, unaongea vitu vikali ze
Kitandani mzembe.
hajui kupika, mara analeta la mambo ya lavi lavi hapo kwenye ng'ata mto. Kwa hiyo hayo maneno yale yanaishi, mdada watu umemwambia, alafu leo hii sasa kaja.
Umekutana naye. Sasa ndo nakutana naye alafu nakwambia Juma Lokole, hebu naomba leo unihakikishie kwamba ulijuaje mimi kitandani ni mvivu.
Amekutana naye.
Juma Lokole si unaziwia.
Alafu unadhalilika ndugu yangu. Kwa hiyo Juma Lokole anawaza kama mdomo wangu koma.
Anawaza.
Kumbe sasa hivi Juma Lokole ataanza kujifunza vitu.
Yeah.
Kuanzia kwa Zari, alafu mkuje tena kwa nani, kwa Tanasha. Kama atasema, kumbe nisiingilie.
Kwa makini pia na kwa Hamisa.
Kumbe atakuja aseme kumbe nisiingilie haya mahusiano ya watu. Kwa sababu Zari niliyemuongea alafu mwisho wa siku akaja Madale, nikadhalilika mimi.
Huyu hapa tena nimeongea karudi tena. Kwa maana yake mimi inabidi niwe na kikomo cha kuongea.
Kweli. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba sasa huyu ndo alitakiwa kuwa mke wa Nasibu Nyange. Ana heshima, ni mpole, ni wife material. Huyu hapa anasema tena sana tuwalai, mpole anaonekana. Huyu mwingine anasema kwamba mpole mno Wajaruo, kwamba mpole Wajaruo ni jeuri bwana. Tena wa kimya kimya hawa ndo hatari sana, lakini yeye ni mzuri. Huyu mwingine anasema kwamba kwa kweli sio nyanyarukia. Maana yeye anaonekana ni vurugo.
Nyanyarukia mbono nani?
That is the boss Sasa kwamba tatizo hujui kupika wala kwamba tatizo hajui kupika wala usafi wa jikoni.
Zari the Boss Lady.
Kazi kumganda mume tu ndio tatizo hilo.
Watu ndo wale wakina Juma Lokole.
Sasa kwamba anajua kupika tena sana tu, asojua kupika na ambaye hapendi kupika ni Hamisa. Hata mwenyewe kasema Hamisa. Video ya upishi wake tunaiona kila siku tena sana kwa sana.
Ko ya nani wa Tanasha.
Video ya upishi wa Tanasha tunaona kila siku.
Lakini ambaye hapendi kupika ni Hamisa Mobeto.
Na hajui kupika ni Hamisa. Wamejuaje?
Watu na mambo.
Sasa kwamba hawa wanawake wote wa Diamond kuna kila mtu na uzuri wake ise, sio bure. Mondi Karogeka anasema kwamba wife material ni Zari, mtundu kitandani Hamisa, saizi na umri yake Tanasha.
Ko wamejuaje kama Tanasha na Hamisa ni fundi kitandani?
Wife material ni Zari, mtundu zanang'ang'aniwa.
Okay, na Mondi.
Mchepuko wako. Mimi jamaa kama naanza kumuelewa.
Kwamba kila mtu ana nani yake, ana sababu yake. Okay.
Kwa ndio maana sasa huyu mwamba ameshindwa ku move on.
Ameshindwa ende kwa nani?
Kwamba Zari material, wife material.
Zari
Eti Zari material. Zari the boss ready, wife material.
ni wife material.
Mtundu kitandani, size na umri wake Tanasha Donna Oketch.
Hamisa Mobeto ni Tanasha Donna Oketch.
Kwani size na umri wake Hamisa sio si mle mle.
Si mle mle tu kwa sababu Hamisa ana miaka 26 kama alivyotuambia, huyu hapa ana miaka 25. Kwa mle mle.
Sasa manake Hamisa sasa anachukua
Huenda yeye ana fundi kitandani. Sio manguvu kujitanua zilipenda den.
Zilipendwa. Kwa sasa kwamba mwanaume ana hela si aweke mfanyakazi na chief kuka. Anasema tatizo liko wapi? Mwanamke ni ua la kupamba nyumbani bwana, na kukuzalia watoto tu na sio kupika.
Na sio kupika.
Alafu wanawake wengi hapo wanasemaga hivyo.
Siku hizi wanataka sasa yule anayepika ambao ni mfanyakazi, yeye ataolewa na nani? Yaani wanawake kwamba unaweka mfanyakazi alafu ni nani sisi mwanamke, kama mwanamke ni kupika na yule ambaye anakuja kupika au anataka wa kiume, anayekuja kupika yeye wa kiume.
Eti sasa yule anayepika Sasa kwamba alafu kute Juma Lokole wala Tanasha alikuwaga haoni vichambo vyako. We kwaga haoni wakati hadi alijibu.
Alijibizana naye.
Kwamba si unaona mwenzako Aristote huko ameanza kujirudisha mwenyewe. Tutakuja tumuongelee huyu naye Aristote huyu.
Mambo ni mazito.
Kwa sasa kwamba na ulivyo mchamba mara mvivu on the bed. Oh, rudisha kigoforo. Kwamba ndo kigoforo au ndo kigodoro.
Kigodoro alikuwa anamaanisha kigodoro.
So anasema kwamba rudisha kigodoro ndio ukome kuropoka ropoka hovyo, umezidi. Kama mke mkubwa wa Diamond Platnumz.
Da. Ni hatari.
Hey, tayari.
Wanamchama Juma Lokole.
Sasa yes, nakumbuka. Ila Diamond mwenyewe kasema Tanasha anamuwezaga sana kitandani. Kwenye video ya YouTube ya Mpasho yaitwa Kumbe Tanasha ni bedroom ball. Anasema hapo Nasibu mwenyewe kaongea, mimi naamini Nasibu, simwamini Juma. Kwamba Diamond alishawahi kusema kwamba Tanasha ni fundi kitandani.
Asha kuongea kwamba unajua anaelekeza mpaka sehemu, sijui ana promote channel yake sijui vipi.
Umeingia sasa kwamba tabia mbaya sana, sema Diamond ana wanawake wastaarabu. Kwamba tabia mbaya sana, sema wanawake sema Diamond ana wanawake wastaarabu. Mtu unapata wapi ujasiri wa kuongelea mahusiano ya watu bila uoga? Juma Lokole Shenzi type.
Juma Lokole huyo. Kakimya.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.